Afford to abort this baby. This is another day. This is the beginning of April.
Ndio nikuwe bibi yako surely. Nikakuzalia mtoto mmoja kijana mwenye ulikuwa unataka. How can you do this to me?
Because if you're going to believe them, what they are telling you, then
I'm not believing anything here. Hiyo ni namba ya sistangu. What?
Ziko kwa messages zako?
No, ziko hiyo mambo ndio nasema si, hiyo mambo hata siitikia hata kidogo, kwa sababu inaonyeshana ya kwamba hii ni kitu mmepanga, na hata sijui. I need to do my thorough investigation. I need to know between you two what has been going on in my absence.
Mimi kuna kitu chote yenye niliweka kwa simu yako?
Nataka kujua hiyo ni mambo nataka.
Sasa Baba Deno, shule simu ni yako. Unakaa naje vitu ziko kwa simu yako? Ulipeana simu tuangalie message, unakaa naje tunasema sijui ni mambo zingine. Si simu ni yako.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Before tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, sisi baada ya kumeet na watu kwenye barabara, kuongea na wao na kuweza kufanya mambo ambayo tumefanya, kuweza kuangalia simu zao. Hatupendi kuona watu wakikosana ama watu wakiachana, and that is why today director kule nyuma, director tafadhali naomba watu wa mnyamaze huko mkiwa na Jesse na Suzy. So tupendi kuona watu wakiwa na mambo ya kukosana, and that's why nimewafikia na nikasema at least we can meet here and have a mature conversation because I know mimi ndio niliwasimamisha kwa barabara na tukawa na haya maongezi na nikawa I begged you guys and I asked you for a chance we talk, na you told me that you are ready to listen, and the same applies to Mama Deno. I still want to know, Mama Deno, hii situation yote imekufanya ukafeel aje?
Kitu naweza taka kuuliza tu Baba Deno. Baba Deno, ni sitakufanyia kuongea tu ukweli. Wakati bibi yako alikufa, nilikuchukua, you were just scattered. Ulikuwa tu drunkard, ulikuwa just twisted. Nikakuchukua nikakuweka venye sahii uko. Nikaquit my car.
Kindly, kindly, kindly spare my wife. You're just bringing me back to emotions. Kindly keep her off this.
Like tuongee tu ukweli. Nikaacha hadi kazi yangu ya kuwa secretary. Ndio nikuje tupange ndoa na wewe na tukakuwa pamoja. Nikakuzalia mtoto mwenye amefanya hadi sahii niko nyumbani, I don't go to work. Nini ingine like nini umeona kwa sister yangu? Sister yangu ni mtoto tu mdogo, ametoka tu secondary juzi, anataka kwenda tu shule. Nini uliona Baba Deno? Nini wasikufanyii? Kaa bibi yako nini wasikupei? Kuongea tu ukweli. Unanifanyia madharau kama hii. 5 years Baba Deno, 5 years kuongea tu ukweli, hiyo ni nini?
Are you through? Umemaliza?
Baba Deno.
Umemaliza? Look at me. Just look at me. A whole banker. Umenisingizia mambo ambayo pia mimi, just look at me and the respect that I have in the society. How do you want to tell me that I can do such a thing?
Lakini sasa Baba Deno, unaweza kanaje kitu yenye nimeona kwa message.
Uliwahi nikuta, uliwahi nikuta, uliwahi nikuta.
Nimeona kwa message na nikaconfirm hiyo namba ya sister yangu kuongea tu kweli. Baba Deno.
Yeye ndiye amecreate those things. He is the one who created those things. And I'm not ready to listen to that. Imagine I'm not ready. Kwa sababu hakuna venye a person of my caliber, I cannot do that. How?
Lakini Baba Deno, surely sister yangu, my own blood sister. Of all people, sister yangu, kuongea tu ukweli, sister yangu. Sasa ungeenda tu tafute mtu mwingine. Sister yangu, my younger sister Baba Deno.
Now listen. I'm just going to tell you one thing.
Hata si mimba ya kwanza ama ya pili. This is the third pregnancy Baba Deno, kuongea tu ukweli.
Hiyo ni mambo ambayo I cannot do that and you know that.
Hata you don't even feel ashamed of yourself.
You have been with him for 5 years. Have you ever seen anything to connect to this? You have never seen anything. Bona, Bona,
Matendo, Baba Deno, kai. Baba Deno.
Are you going to believe me?
Hii unanilipa sure.
No, listen to me. Will you believe me or not?
This is how you pay me back. For all the good things I've done to you, this is how you pay me back. Kuongea tu ukweli.
I'm done.
Okay, may I have a question to you, Baba Deno?
I'm done. I'm done. I'm done. Yes.
We never came here so that we may disagree. I respect you as a banker. I respect what you do for the society. But
My friend, you made her believe that I did that. And you know, I didn't do that.
But they are clear. The messages are very clear.
No, I don't trust those messages because why did you go aside and left me? Bona mlienda na mkaniacha na yake ulisoma tukiwa hapo na yeye. Bona, Bona, are you fair?
Sasa Baba Deno nataka kusema ni uongo. Namba ni ya sister yangu. So nataka kusema ame create vitu. Simu ni yako, Baba Deno. Inaweza kuwaje si yako?
Imagine, I'm not taking anything.
Si simu ni yako.
I'm not taking any of that.
Now we should agree on this because we are here to talk about these issues in a good way. Can you have a seat, please, sir? With due respect.
God.
I respect you so much. And mimi haja yangu si kuona watu wakikosana. I just want you to admit and explain to us why did you sleep with her sister? If it's true, just admit. Because Yeah, ako ready.
I never did that.
Ukiadmit ako ready ku
I never did that.
Then what is happening? Because we've seen mmekuwa mkinunuliana yogurt. Umekuwa ukimwambia utamnunulia yogurt na ukamuita careless.
Now, listen. Kama mko na mtu kwa nyumba, it's not bad to buy something for that person. I just treat her just like one of us. Mbona mnataka, why are you trying to push me to agree or to accept something that I've not done?
Okay, mbona hizo, kwani hizo vitu namnunulianga mko wapi na yeye? Mbona sijawahi ona ati umekuja kumwambia sister yangu kuja uchukue hizi? Mbona sijawahi ona hizo, Baba Deno?
No.
Ni kumaanisha hii kitu yenye naona hapa ni ukweli.
No, kama uli
Mbona sijawahi iona? And furthermore, mimi mbona Mungu uniletee vitu kama hizo? Why are you bringing to my sister? Meaning there's something going on there.
No, that's your thinking.
I have a I have a question.
That's your thinking.
I have a question. Okay, I know tulikutana nyinyi na tukaongea na tukajipata kwa hii situation. Mlianza kuishi na sister yako lini?
After nimepata mtoto, ndo sister yangu alikuja kwangu. Alikuja ndio anisaidie about the child na hajarudi. So amekaa home, anafaa ende shule September. Anafaa asome engineering, electrical engineering. So ndio tulikuwa tunakusanya pesa tumpeleke shule. Yeah.
You had told me that you are the only siblings, nyi wawili.
Yes.
She's the only sister that you're having. So amekuwa akikuangalia msichana as a house girl ama tu mtu tu wa kujitolea kuangalia mtoto?
Juu sasa anahitaji pesa, nikaona kuliko nitafute tu house girl mwingine, ni akuje hizo pesa na analipa house girl namlipa yeye na namuongezea pia pesa.
Unamlipa pesa ngapi?
Namlipa 6K.
6000.
Eh.
Nani amlipa, wewe ama bwanako?
Baba Deno ndio utoa pesa, juu ni yako kazi sahi. Eh.
How did it reach? Did you agree that she will be the house girl of the house?
At some point tuliongea na tuka agree, lakini sasa mimi sina shida juu nampeaga pesa anamlipa. But hii mambo yote sasa mnaanza kuleta hapa, hiyo sasa
The conversation that was on your phone, is it who started who? Unajua, Baba Deno, it's always good to be honest about some issues because this is an issue that concerns sister yake. Remember, she's the only sister mwenye ako na yeye. We saw messages huo ukimwambia she's stupid and careless. And yeye akakwambia abortion is the only solution.
No.
Why are you forcing her to abort, sir? It's always good to talk about these things.
No. About mambo ya abortion inakuja inatoka wapi sasa?
Ziko kwa messages zako.
No, ziko hiyo mambo ndio nasema si, hiyo mambo hata siitikia hata kidogo, kwa sababu inaonyeshana ya kwamba hii ni kitu mmepanga, na hata sijui. I need to do my thorough investigation. I need to know between you two what has been going on.
Mimi kuna kitu chote yenye niliweka kwa simu yako?
In my absence. Nataka kujua hiyo ni mambo nataka.
Sasa Baba Deno, shule, simu ni yako. Unakaa naje vitu ziko kwa simu yako? Ulipeana simu tuangalie message, unakaa naje tunasema sijui ni mambo zingine. Si simu ni yako? Hiyo simu ni yako na umekuwa nayo. Furthermore, hizo message ulikuwa umedelete na tumetoa kwa archives.
Alafu sasa unakuja kutuambia hiyo simu ni yako na hizo message ni zako.
Hiyo ni AI. And you know very well.
AI gani?
You know very well.
But I know AI kwa message.
You know very well.
Kwani AI zinaitishananga mambo za yogurt?
Unajua sasa hii mambo you are taking it too far. You are going too far. Na hii mambo sasa sitaki kuongea tena kwa sababu kulingana na venye naona mkienda tutakosana zaidi sasa na hiyo sitaki.
Let me ask you something.
No.
Okay, do you love your wife? We start from there.
You don't even need to ask that. She knows that.
Mama Deno, do you love your husband?
Napenda Baba Deno, sikatai. Lakini sasa ni madharau gani surely itawe kuongea tu ukweli? Sister yangu. My own blood sister. Na hata si mimba ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Hii ni ya tatu ataka kuabort sure. Sister yangu mimi anafaa ende shule. Ongea tu ukweli. Sasa ingekuwa ni mtu mwingine, sister yangu. Me and my sister we are orphans by the way.
Ngoja nikuulize swali.
Wazazi wetu walikufa.
Mnaendanga, unapelekanga mtoto clinic, right?
Yes.
Venye unapeleka mtoto clinic, clinics, ile wakati ulikuwa unapeleka mtoto clinic, mlikuwa mnaenda naye? Mlikuwa mnaenda na your sister?
Mimi sister yangu hatuendangi na yeye clinic.
Because those messages were zilikuwa zimeandikwa 3rd of March na he has denied. He has denied.
Leo tunaendangi na sister yangu clinic. Huwa ana insist sana anataka kubakia kwa nyumba na sasa siwezi mforce. Mimi naenda clinic peke yangu. Yes. Tumeenda hata hapo aliuliza akasema ako clinic. We don't go with my sister clinic.
3rd of March na he is denying. What is the way forward?
It's not about denying. That is the truth. I'm telling you the truth. Hii ni mambo ambayo umenipangia na sijui hii mambo unataka kuniambia familia kwa nini?
Sasa okay, nani amekupangia sasa? Just asking, nani amekupangia?
Ni wewe kwa sababu niliona ulichukua simu yangu na ukaenda nayo na yake tulisoma tukiwa na wewe hapa.
Nikuulize, kwani nililiandika hizo messages na dakika ngapi?
Ulienda kuweka hizo.
Yet mimi when I read the messages niliziona immediately na nikakuita, ni kweli?
Yes.
I called you. Did I have all the time to write those messages?
No, I'm not getting anything about what you're talking about.
Ni vizuri mtu admit aseme ya kwamba I did this and this and this and this and this, and because of this, this and this and this happened.
You admit because you have done that. But if you have not done, why do you need to admit? Why do you need to admit?
Admit what?
That's what I want you to tell me.
Mimi nimewafuata because I wanted to bring this relationship pamoja. But Mama Deno is saying something. Anasema ya kwamba yeye ako ready kukusamehea if you will say the truth.
Tumesameheana mambo mengi sana kutoka wakati tulioana. I don't need to go there kwa sababu naongea ukweli. I know what I'm talking about. Why do you want to force me to accept something that I have not done?
Because Baba Deno hiyo ni kitu inaonekana. Hiyo si kitu unaweza ficha. Huwezi sema ni AI na hizo message mmecha. Unataka kusema AI ina chat ati mtu mmoja alafu huyu mwingine ana reply. Hiyo ni kitu inaonekana, Baba Deno.
You know what AI can do.
Na kama unakana pia tunaweza pigia sister yangu simu so that we can confirm.
Wacha kupretend You cannot pretend that you have not seen even these guys have been putting other people in the casket.
If you're denying it. Baba Deno si is about sijui other thing. Basi tupigie sister yangu.
Anything can be done.
We can call my sister to confirm.
With the technology nowadays, everything is possible.
We can call my sister to confirm.
To confirm what?
Tumesema ni uongo, tunaweza pigia sister yangu to confirm.
You need to confirm from her?
Yes.
About what?
About everything you're talking about.
Kama si ukweli tujue.
Yes.
Do you need to call her?
Yes. Unampigia na hiyo simu yako. Si umesema ni uongo, tumpigie basi simu.
Not in my presence. Why do I need again to
Then why are you denying if it's not the truth? Kwa nini unakataa if it's not the truth?
Do I know it is not the truth?
Aya, if you know it's not the truth, tumpigie simu basi.
Again, you go, you start doing things the way you did there. I'm not going to.
Ah, Baba Deno, tumpigie simu basi. Tumesema ni uongo, tumpigie simu na tunapigia na hiyo simu yako.
Why mine? So you can use yours.
No, because you're the suspect here. Tunaweza mpigia na hiyo simu yako simu. Just call my sister. Umesema si ni uongo, everything is AI. Tumpigie simu basi.
Where is this heading to?
But I don't know, nothing is heading to here. Tunaweza mpigia simu. Umesema this is all a lie. Tumpigie simu basi. But Deno, nimekutrust miaka yote, afu nakuja kunifanyia hivi.
Mbona usimpigie na simu yako?
Ah, tumpigie na hiyo yako. So umesema you're good.
Hakuna makosa umefanya, tumpigie na hiyo yako Baba Deno.
So now you are said,
Kama si yangu basi umpigia. Mimi I can offer my phone for the same.
Yes.
do it.
I can offer my phone for the same. If you know very well that it's not you know, pigia na simu yangu.
Do it.
Use my phone.
This is the number.
Mpigie.
Is this what you have been doing? Destroying families.
Let me load some more credit. Pengine isikatike. Acha ni load credo. Ah, shika. Nimeredial tu hiyo namba. Nimeredial tu. Sio ndio namba yenye umenini? Unaitana?
Hello Masi, sasa uko wapi? Okay, unaweza kuja, tuko hapa hii hoteli fulani kwa hapa. Unaona after umetoka kwa nyumba? Unaona hoteli inakuanga hapo?
Wateremke na hiyo njia ya hoteli.
Ah, mtoto amelala. Ah, haina shida, hawezi amka saa hii. Ah, nothing is wrong. Si umesema mtoto amelala? Hawezi amka saa hii. Unaona sasa ukipita hiyo hoteli kuna mahali utatuona tumekaa chini. Tuko na Baba Deno and another guy. So unaweza kuja tu saa hii yake. Saa hii yake na usikae tafadhali. Haya. Acha akuje. Si umekataa kila kitu? Acha akuje.
Unajua it's always good to solve these matters in a good way. Badala ya kushinda watu wakibishana wakinini nini nini sijui nini nini.
Yes.
It's always good. Unaona? Hata sijui kwa nini umekataa, angekuja na mtoto mwenyewe. Because it's amelala na sasa mtoto hataamka.
Mtoto amelala. Yes. Hawezi amka.
It's good. Yeye anajua chenye anafanya. Hii time yote amekuwa akijua chenye anafanya. Baba Deno, it's always good to be open. Kwa nini umeshtuka kusikia amepigiwa simu?
Hiyo, I just want to say one thing. Unajua, kwangu mimi venye najiheshimu na venye naheshimiwa, hicho ni kitu ambacho siwezi fanya. And you know me. We've come wrong way from here.
But Baba Deno, if you are innocent, you sit down na sister yangu akuje if you are innocent. Si ukae chini akuje.
Sio mambo na kuketi chini. It's not about sitting down. Now listen, I cannot do such a thing and you know that. You've trusted me all this time. Sioni wakati huu kwa nini hii mambo imeanza kukuingia sana sasa kwamba huwezi niamini hata kidogo. And one thing, my friend, I just want to tell you one thing.
Baba Deno,
If this is what you have been doing, I'm just giving you a clear warning. You have to delete all those documents that you have done. Failure to, you will face me. If you like your life,
You saw you are threatening me.
not about threat. I'm telling you the truth, and that is what I'll do.
Baba Deno, hebu kaa chini. Baba Deno, kaa chini. Hatujamaliza hii kitu yote. Baba Deno, kaa chini.
I have got a name to protect. And listen, I'm warning you.
Usidelete hizo message. Usidelete hizo message.
Si delete your clips, hakuna miki.
Yes.
Hizo nataka uzidelete.
Ikae hizo clip zikae hapo. If you are innocent ungekaa chini.
I will look for you. I will look for you and I will get you.
Usidelete, asikuthreaten. I'm here.
I'm not ready for that.
You're not.
Acha nichukue microphone yangu.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.